Yule ambaye kwamba tumemnadi kuanzia asubuhi mapema leo kwamba atakuwa anakuja kuketia kiti hapa tuweze kuzungumza mengi tu. Safari yake kiduchu ya siasa, lakini siasa za hapa Mombasa, uongozi wa wanawake na mambo mengine tu ambayo kwamba yako mepesi mepesi ambayo tutaulizana, ambayo ni maswali tu ya kawaida. So Fatma ama Mheshimiwa Fatma Swaleh Mote.
Naam.
Oh, ujisikii? Haya, unanisikia? Bado Unanipata?
Sikupati. Kwa upande mmoja.
Kwa upande mmoja?
Naam.
Basi hiyo nitakurekebishia tukitoka. Haya, sawa sawa. Kwa faida ya yule msikilizaji ambaye kwamba anakusikiliza hivi sasa, jitambulishe kwa ufasaha, sije nikaharibu alafu ukashindwa kutengeza.
Kwanza kabisa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu zangu wa Kristo, imani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwa majina naitwa Fatma Swaleh Mote, maarufu naitwa Fatma Kushe, kutoka eneo la Nyali Sub County, Kadzandani Ward. Mimi ni mama, ni mama wa watoto watano. Alhamdulillah, ni mtu mzima. Na vile vile mimi ni nyanya mwenye wajukuu wawili.
We.
Naam.
Ah.
Na vile vile mimi ndio mfanyikazi wa Kadzandani Ward. Naam.
We ndo house manager.
Mimi ndo I'm not a manager, you know, manager.
Waka. Siku hizi mfanyikazi ndo house manager. Sasa umesema wewe ni mfanyikazi wa Kadzandani.
Lakini manager Ina ukubwa fulani.
iko na ukubwa fulani. Oh.
Yeah, manager ina ukubwa fulani. So mimi ni mtumishi wa wanakazandani.
Wa wanakazandani.
Naam.
Umetaja hapo maarufu Fatma Kushe.
Naam.
Lakini kumbe jina ni Fatma Swaleh Mote.
Mote, naam.
Hii Kushe, Fatma ni ile ile. Kushe.
Tumesema tunazungumzia kuhusu safari yangu ya siasa kama nimekunukuu hivyo.
Yes.
Nilianza siasa zangu na mwenda zake marehemu Karisa Maitha. Wakati alipokuwa anaitwa Comrade. Sijui uliwahi kusikia ama alikuwa kwa bado ni mtoto, sielewi.
Nilisikia.
Uliwahi kusikia? Okay, nilianza siasa zangu na Mgogo.
Mgogo, si Mgogo.
Mwenda zake Karisa Maitha. Karisa Maitha alikuwa ana siasa nzuri sana.
Ndiyo.
Na wana Kisauni wengi walikuwa wanampenda sana Karisa.
Wakati ule bado Nyali pia ilikuwa ni Kisauni.
Na kusema kweli ilikuwa ni kiongozi ambaye ni shupavu, kiongozi ambaye ana ujasiri, kiongozi ambaye anajali. Anajali wananchi. Tulikuwa pale kwake tukienda nyumbani kulikuwa kuna jaa sana, yani kila ukienda kuna watu wengi sana. Baada kuachana na mwenda zake marehemu Karisa Maitha, nikaweza kushikana na Waziri Joho.
Oh, current waziri.
Yes, Waziri Joho. Na Waziri Joho ambaye amenifanya mimi nikaingia kwenye siasa si mtu mwingine, ni marehemu mamake.
Oh, mama, Mungu amrehemu mama Umm Kulthum kama?
Naam.
Umm Kulthum, yes.
So mama alikuwa ni mama wa watu, mama mpenda watoto wa wenzake. Maanake wajua waweza kuwa mama lakini ukawa unabagua. Lakini kwa kusema ukweli, kumwogopa Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa ni mama wa watu. Na alikuwa ni mama Mungu alimpatia ujasiri. Akikuangalia hivi tu anajua wewe una tatizo fulani. Basi kwenda njia yangu ya kwenda kwake, mimi nilikuwa ni mgonjwa. Nilikuwa nasumbuliwa na titi. Mtu mmoja kule kwetu, nilikuwa nikiishi Mtopanga, akaniambia kwamba kuna mwanamke mmoja anaitwa Kursum. Mama Kejo anasaidianga watu sana. Anakaa wapi? Akanielekeza. Basi siku 6.
Wewe na ukaenda kutafuta matibabu. Okay.
Kila katafuta usaidizi. Nitoka moja kwa moja nikaenda. Nilipofika kwake kukaa kuna askari. Yeye mwenyewe marehemu alikuwa kwa na tabia Ya kwenda zake tizi walking.
Okay.
Akitoka walking anaenda madrasa kusoma, ama saa zingine anasomea pale kwake kwa balcony. Sasa siku hiyo alikuwa kuna mtoto wangu mgongoni. Askari alikuwa hataki kuniingiza. Mama akamwambia, akamuita, asimuite tena. Askari, umuone huyo mama ana mtoto, mfungulie mlango. Kwa kusema la ukweli wala sitafuti kiki. Akanifungulia mlango askari. Mama akaweza kunikaribisha paka chumbani kwake. Sijui wewe ushai kukaribishwa na mtu paka bedroom yake?
I think mara mbili.
Sawa basi, mama akanikaribisha paka bedroom yake. Akaniuliza una shida gani? Nikamwelezea. Mama watu kusema la ukweli hakusita, akanipeleka hospitali. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa amempatia ujasiri yule mama. Akaniambia ukitoka hospitali naomba urudi hapa. Niliporudi kukaa kuna msichana mmoja anaitwa Bigi ambaye tuliweza kulelewa sote na mama. Jina lake ni Bigi maarufu lakini anaitwa Aisha. Mama kumbe akamfunzia akamwambia yule Bigi, Bigi, mimi nataka uende paka kwa huyu mwanamke uangalie ni mazingira gani anaoishi.
Ndio.
Kwa kusema la kweli hapo alikuwa anaishi katika kistoo na godoro kama la boarding.
Ukisema kistoo unamaanisha nini?
So unajua store ni room ndogo, unajua kuna room and then there is a store.
Oh, okay.
Oh, so yule mama akamwambia Bigi, tafadhali nataka uende kwake uangalie mazingira gani anoishi. Lakini nilipotoka hapo nilitoka na pesa kiasi, nikatoka na chakula paka na kitoweo. Basi tukaenda paka kwangu nyumbani. Tulipofika nyumbani nikawa naona ile aibu kumuingiza yule mgeni ndani aone mazingira yangu ya ninavyoishi, kwa sababu nilikuwa niko na box ndio ambayo nilikuwa naweka nguo zangu na za watoto.
Ndio.
Alafu nilikuwa kuna mkeka mmoja mdogo kama mswala na kigodoro changu. Na beseni ndio natilia vyombo. Unajua maisha ya nitasema ni ya uchochole.
Naelewa. Yeah.
Maisha ya uchochole.
Yes.
Basi yule dada naye akawa na hekima, akaniambia naomba kuswali. Mgeni ni wangu, nitamuingiza kwa jirani. Ikabidi sasa aingie aone aibu zangu. Lakini kuingia kwake ilikuwa ni kheri kwangu.
Oh.
Basi akaingia akasurvey, akampelekea mama salamu. Akamtuma tena siku ya pili kuniuliza kama nina simu. Nikawa sina simu. Kukaa jirani yangu ndo ana simu. Basi akachukua zile namba za simu za jirani, akawa akinitaka mama ananiita kwa jirani. Basi siku hiyo akaniambia mimi nataka wewe kila siku ukija ukishinda hapa. Nikawa naenda kushinda hapo na mtoto wangu.
Okay. Hiyo wakati mtoto kwa mmoja?
Na watoto watatu, lakini huyo mmoja ni mdogo.
Ni mdogo.
Ni mdogo.
Okay.
Sasa huyo mdogo ndo kwako naenda naye kwa mama. Sasa acha nikwambie Kushe ilikuja vipi. Mama mtoto wake alikuwa anataka kiti ambaye ni waziri.
Huyu Joho.
Joho.
Okay.
Kiti cha Kisauni.
Kisauni wakati ule mara ya kwanza.
Yes. Mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwa ni ile sintofahamu na Ya.
By election.
Sasa mama akatuambia ikiwa mwenda kufanya siasa, mumfanyie na Kansela Kushe. Maanake ni jirani yake. Akasema mimi nikipata na huyu jirani yangu akipata, mwanangu akipata, na huyu jirani yangu akipata, mimi nitafurahika zaidi.
Oh. Oh, mtoto wake Joho. Alafu na huyu Kansela Kushe huyu.
Kansela Kushe. Yes.
Okay.
Sasa ufikirie huyo mama ni wa aina gani? Ni mama ambaye anatakia wana wenzake mazuri.
Ndio.
Basi katika hali ya kutoka tukizunguka tukimfanyia Joho siasa.
Wewe pia ukaunga bogi kwenye kufanya?
Niliunga bogi.
Okay.
Niliunga bogi. Sasa tukawa tunazunguka, katika hali ya kuzunguka kuna kina Zeituni na kina Tatu wanasema huyu Kushe tusimfanyie siasa. Huyu Kushe mgumu kama nini. Sasa mi bado mgeni mgeni katika timu, lakini nasikiza. Huyu Kushe mgumu kama nini. Ilipofika wakati wa kurudi nyumbani, mi nikamwita mama Chemba, nikamwambia mama, una habari gani? Hii timu ambayo tunazunguka nao wasema Kushe ni mgumu, kwa hivyo hatumfanyii Kushe. Na mama mimi nilikuwa nampenda kitu kimoja. Alikuwa asikizi fitna. Heti ufike hapo, manake siku hizi wajua watu wanatafuta pesa kwa kutengeneza fitna ama scandal.
Yes.
Basi mama kufanya neno. Wanasema hivyo, wanasema hivyo, mara tatu mama kaniuliza. Siku ya pili sasa katuita sote. Akasema nyinyi nasikia mwenda kufanya siasa lakini mnasema Kushe hamumpi kwa kuwa Kushe ni mgumu. Watu wakaanza kuangalia, anasema leo kimeniramba.
Yeah.
Mama kaulizwa nani amekwambia? Mama akasema Fatma. Fatma. Basi kutoka hiyo siku ndo nikawa naitwa Fatma Kushe. Ndo nikawa naitwa Fatma Kushe, Fatma Kushe, Fatma Kushe.
Oh.
Ili jina lilitoka na mwenda zake mama Joho kwa sababu ya umbea wangu nilopeleka.
Kwa sababu Umbea mpaka leo. Mpaka leo likashika.
Ndio limeshika hata hilo la Swaleh na Mote ali.
Mi hata mi mwenyewe.
Kwa hivyo hilo jina nilipewa katika siasa na nilipewa na mwenda zake marehemu Kursumu.
Yeah. Okay, subiri hapo hapo twende tukapate tena la sport, alafu tukirudi sasa turudi tuchanganye.
Sawa.
Lakini nitakuuliza mbona wewe unajipata kwenye vigogo? Yaani Karisa Maitha mgogo, Joho bado ni hapo hapo kwenye
Mgogo.
si bado hao ni hao wenye mizizi yao na mashina yao.
Ambaye Mwenyezi Mungu akipenda atakuwa ambaye Mwenyezi Mungu akipenda atakuwa maliza.
Mbona Fatma Ngoja tupate tone la sport. Sasa jiandae pia na wewe huko, lakini kwa sasa mimi na mheshimiwa hapa tunafanya mazungumzo. Mheshimiwa, ulikuwa umefika sehemu lakini nikakwambia nitakuuliza, mbona unajipata kwenye circle za watu ambao kwamba ni wazito kwenye fani ya siasa? Karisa Maitha hakuwa mchache, mpaka alikuwa waziri wa local authorities, yule serikali za mashinani. Joho amekuwa mbunge, amekuwa governor, amekuwa assistant minister, sasa hivi ni minister. Mbona wewe unajipata tu kwenye, kabla tuingilie sasa wewe mwenyewe?
Kwanza lile swali langu lile la mwisho kuniuliza kuhusu Joho, nimekuambia hivi sasa Joho anataka kuwa?
Mimi najua ni waziri.
Anataka kuwa?
Sijui, ameshasema. Mimi sijui.
Kwanza si unajua yeye ndio kingpin wa Mombasa.
Wa nini?
Yaani utake usitake mimi ndo nakwambia Barisa ndo hivyo.
Mimi sijui.
Alafu kisha utake usitake.
Kingpin.
Ni kingpin.
Kingpin ni nini kwanza?
Kingpin. Yaani nitasema ni kiongozi wa jimbo la kaunti ya Mombasa, alafu ndio tunayemtambua kama mwakilishi wetu.
Mwakilishi wenu wa wapi?
Wa Mombasa.
Oh, Mombasa tu.
Wa Coast Region. Yaani ni mtu ambaye siwezi kufananisha na mtu mwingine. Yaani Katika huu pwani, kusema tu ile ukweli.
katika huu ukanda wa pwani.
Sio kwamba
hiyo ni kwa sababu wewe chimbuko lako la siasa limetokea kwenye familia yao au nini?
Hapana, ni kiongozi ambaye anaweza kuweka viongozi pamoja. Ni kiongozi ambaye anaweza kuweka watu pamoja. Sio kiongozi yule mbinafsi anayejitakia mwenyewe. Na vile vile ni kiongozi ambaye anakuza watu. Sijaiona kiongozi mwingine. Kusema ile ukweli.
Hapa pwani.
Hapa pwani. Wewe umeona nani?
Ama Mombasa.
Pwani. Ukienda Kilifi Joho yuko, ukienda Kwale Joho yuko, ukienda Lamu Joho yuko, ukienda Tana River Joho yuko, ukienda Taita Taveta yeye ndio Rais wetu wa jimbo la Pwani.
anataka kuwa nini? La Pwani.
Yeye ndio rais wetu wa jimbo la Pwani.
Sasa anataka nini?
Deputy President.
Oh, hiyo ndio uko unasema.
Yeah.
Mimi sijaisikia.
Ndio umesikia sasa basi.
Naisikia na wewe. Wewe ni mwandani wake.
Eh?
Wewe ni mwandani wake.
Ndani ndani kabisa tena.
Oh, kwa hivyo amekwambia kwamba anataka deputy president.
Wajua kama kusikia usikie, hata kuona uone.
Lakini
kama kuona uone, hata kusikia usikii Barisa.
Yuko chama cha ODM.
Kwani wewe wajua Joho yuko chama gani? Wajua nyinyi wanahabari huwa mna vituko sana.
Manake jana nimemsikia Junet akisema ingempendeza sana rais akimpa Wycliffe Oparanya ambaye alikuwa naibu kinara mwenza wake, right? Wakati ule kabla wa resign waingie kwenye serikali ya broad based, kwamba angefurahi sana Wycliffe Ambetsa Oparanya angeteuliwa na rais kuwa mgombea mwenza wake.
Kwani sisi wa pwani hatutaki kuwa katika uongozi?
Yes, mwataka ndio.
Sasa
lakini idadi ya kura nazo,
idadi ya kura zina nini? Safari mtashangaa.
Hazitoshagi.
Kama Joho ndo atakuwa deputy president mtashangaa my friend.
Mombasa hapa yenyewe asilimia 44.
Nakwambia Usitake niseme mengi. Usitake niseme mengi.
Haya, Kivumbi chaja.
Kivumbi chaja. Kivumbi chaja. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama aliweza kuwa mbunge,
Akawa gavana.
Akawa gavana, Sasa ni waziri.
Sasa waziri.
Kitu gani kitashinda kwa rehema na uwezo wa Mwenyezi Mungu?
Haya. Turudi kwako. Kwa nini wewe unajipata hapo kwenye hao watu?
Kwa kusema la kweli, mimi nitasema si kwa ujanja wangu, wala si kwa uwerevu wangu. Ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa sababu akisema atakubariki, hakuna atakayezuia.
So wewe Mungu amekumilika.
Alhamdulillah.
Okay, sawa. So tuje hapa. Leo asubuhi ilikuwa tunajadili ili swala la wewe una kipando? Una gari la miguu minne? Una gari yani?
Na gari. Alhamdulillah.
NTSA, ile taarifa ya NTSA unaizungumziaje kwamba kila mwaka lazima wafanye ukaguzi na lazima ulipie baina ya shilingi 2,000 mpaka 3,000?
Kipando cha abiria
Yani gari mtu yote ambaye kwamba ana gari ambalo kwamba lina miaka 4 na zaidi, lazima lipelekwe likafanyiwe ukaguzi kwa NTSA, mamlaka ya usalama barabarani. So kila mwaka lazima ulipie shilingi ima 2,000 mpaka 3,000 kwa magari ya kawaida.
Kwa kusema la kweli, Ukaguzi ni sawa, lakini kwa upande wa hela si sawa.
ni haki. Ewe.
Kwa sababu kama unavyojua maisha ni magumu.
Ndio.
Ukiwa na gari sio kwamba una raha sana. Kwa sababu gari ni over mtoto. Kama huna dereva itabidi ulipe dereva. Gari lazima litiwe mafuta. Gari lazima liangaliwe. So sheria zingine ambazo ni za kutafuta pesa kwa wananchi ama kunyonya damu wananchi, mimi naona si sawa. Si sawa kabisa. Hiyo upande wa hela mimi hapo hapana.
Upande wa hela wewe unaona hapana.
Hapana, lakini kama ni ukaguzi tu.
Wakague filanga free
Manake, sisi, kwa sababu sisi ni walipa ushuru. Sisi ni walipa ushuru. Na wao pia kama kuangalia usalama wa wananchi ambao ni watoza ushuru ama wapigaji kura wa Kenya, watuangalilie tu bure. Mambo ya hela hapana, hela hamna. Hela hamna kaka,
Nishakuona ukiwa karibu sana na wanabodaboda na wao kila mwaka 500.
Kwa kusema la kweli hiyo ni hujuma. Kwa sababu bodaboda mwenyewe ukiangalia anapata pesa gani?
Kama bodaboda ni ya kupewa anatakana apeleke 300, wengine 400, alafu sasa ndo apate yake ya kula.
Sasa ukumbuke maisha hayo, yeye alipe nyumba, watoto lazima waende shule, lazima ale. Hapo sasa wanataka kuongeza ufisadi katika kwa wananchi.
Okay.
Hapo ndo wanataka kuleta mambo ya vipanga, mambo ya nini. Kwa upande wa hela hapana. Kwa upande wa ukaguzi mimi ni sawa tu. Ni sawa na hakuna ambalo haliwezekani. Hakuna ambalo haliwezekani.
Okay.
Hakuna ambalo haliwezekani.
Okay.
Ukaguzi ni sawa tu. Lakini hela mimi sikubaliani nalo. Sikubaliani nalo kabisa.
Hela Mheshimiwa Kushe hapa anasema hakubaliani nalo, na ni sehemu kubwa ya Wakenya ambao pia nao hawakubaliani nalo hilo. Hilo tuliache. Mheshimiwa Kushe, turudi kwako kabla tuende kwenye masuala mengine. Kuna siku nilikupigia simu kuhusiana na swala la taka, lakini nimefuatilia nimeona taka zimezolewa. To be specific, nafikiri tarehe 27, 28 ya mwezi jana. Tatizo la uzoaji taka kaunti ya Mombasa likoje kivyako wewe?
Kabla hujaniuliza tatizo la uzoaji taka, niulize tatizo la umwagaji taka.
Tatizo la, okay, haya tuanzie hapo.
Niulize tatizo la wamwagaji taka.
Tatizo la watupaji taka.
Yes, wamwagaji taka.
Ndio.
Kwa sababu zile taka hazikutoka pengine sokoni zikaja zikajimwaga pale zenyewe.
Alright.
Watu ambao wanachafua mji nitasema ni mimi na wewe. Kwa sababu ukiangalia tuna nchi yetu wenzetu nchi jirani hapa Tanzania. Watanzania sheria zao hapa Tanga tukienda. Wakiamka asubuhi lazima wafagie ukumbi. Yaani wafagie pale nje kwao.
Kwao, yes.
Wafagie nje kwao pale kwao. Wakiona takataka ambao kwa mfano kama ni chupa, wanatia katika gunia. Na wakiona takataka ambao si chupa, wana kama ni za kuchomeka zinachomwa pale, samahani. Zinachomwa pale. Lakini mimi na wewe tuna tabia mbaya.
Hiyo si desturi ya Kidigo, maana Digo pia nao wana hiyo tabia.
Desturi ya kufagia asubuhi.
Sijaona, manake kule Kadzandani pia wadigo wako, lakini taka zinamwaga ovyo ovyo.
We. Okay. Ehe.
Ushaona?
Ehe.
Huu mji wetu kuweka usafi, ama ni sisi wenyewe ndio tutakana kwanza tuweke mji msafi.
Mimi na wewe tena.
Mimi na wewe. Ukiangalia mimi kwanza nazungumza kwa machungu.
Yes.
Kuna stage moja kule kwangu Kadzandani, eneo la kwa Rasta. Wakati gavana aliingia, jaa lilikuwa hapo na tukafanya bidii lile jaa likatolewa.
Ndio.
Lakini cha kusikitisha ama cha kutamawisha, hivi sasa jaa liko pale pale. Liko pale pale.
Si mmezoa tu juzi, mwezi mmoja uliopita.
Tumezoa, lakini bado limerundikana pale pale. Kwa sababu gani? Ni mimi na wewe hatuna nidhamu. Na vile vile serikali ya kaunti ikiweka nidhamu, nyinyi wananchi mnakuja juu. Unasema kwamba wananchi wanaonewa. Utatupaje taka kiolela? Utakojoaje kiolela? Utatema vipi mate kiolela? Mtu hajui akitema mate, mtoto ama kuna watoto ambao wanachezea mchanga.
Ndio.
Wanakula ule mchanga. Pengine unatema mate una TB. Mtoto wa mtu pia anaambukizika na TB. Lakini mkiweza kukamatwa, mnaanza kuingilia serikali ya kaunti.
Sasa ni kanuni gani ambazo kwamba serikali ya kaunti imeziweka kuhusiana na utupaji taka ambazo mimi na wewe tunahalifu, hususan katika hiyo stage ya Rasta?
Kwa kusema la kweli, ni saizi kuliwekwa sheria kwamba mtu akishikwa atatozwa ada kiasi fulani, kitita fulani. Lakini cha kusikitisha nitasema sisi wenyewe pia waheshimiwa, mtu wako akishikwa, mimi nikiwa mmoja wao naanza kupiga simu. Ni jambo la kusikitisha.
Wewe pia?
Ni mimi mmoja wao.
Kwa hivyo wewe unakiri kwamba
Kwa sababu mwananchi naye nakubali, kwa sababu mwananchi atanipigia simu. Kushe nimeshikwa. Mimi nitachukua simu, nitanyanyua simu kwa mfanyikazi wa kaunti ambao ni haki yake. Nitakuwa mkali kwa yule mfanyikazi wa kaunti. Mwachilie, mwachilie. Sasa mfanyikazi
ataona, mheshimiwa amenipigia hapa.
Mheshimiwa atanitafutilia balaa na lawama. Naweza tolewa hapa nikapelekwa Mwakirunge. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tunakeuka sheria. Sisi wenyewe. Na nyinyi wananchi ambao mnatupa taka, mnatufanyia sisi kuwa tuna kazi nzito. Lakini safari hii tumesema kwamba tutakaza roho. Hususan mimi. Nitakaza roho.
Wewe.
Mimi nitakaza roho.
Wewe.
Mimi nitakaza roho. Nitakaza roho.
Mungu akusaidie.
Aya, afadhali unipigie kitu chengine, lakini eti kwamba umeshika umemwaga taka ama umekojoa barabarani ama umetema mate barabarani. Jamani, nawaambia kabisa wananchi wa Mombasa, mimi sitakubaliana nalo. Mji lazima ung'are. Mji lazima uwe safi.
Kushe huyu mmoja. Mama Kushe.
Itabidi ni Itabidi.
wewe ukaze roho.
Itabidi. Afadhali mtu anipigie simu aniambie mtoto hajaenda shule kuliko kuniambia Kuliko kuniambia kwamba eti umeshikwa kwa sababu unatupa takataka.
Hiyo sawa.
Jamaa, sio freshi.
Okay.
Wale vijana wetu wa mtaani wanasemaga sio freshi.
Sio freshi. Yaani unajua tunaenda polepole tukipanda. Katika eneo lako kuna watu wawili walikamatwa kuhusiana na hizi uvumi, nini haya mambo ya kushikwa bega, mara umepigiwa simu na namba ambayo huijui, ukishika haya sehemu za siri zinapotea na vitu kama hivyo. Na county commissioner wa kaunti ya Mombasa alisema huo ni uvumi na ni propaganda na ni sehemu ya waizi ambao kwamba wanatengeneza hiyo hofu katika harakati za kuweza kuibia watu. We, hiyo hofu kule Kadzandani vipi?
Kwa kusema la kweli, mi nitasema uvumi huo haukuanza Kadzandani. Uvumi ulianza Kwale.
Ndio.
Tukasikia mara Lamu. Mara tukasikia Likoni. Juzi juzi tena tukasikia hapa CBD. Mimi wallahi niliweza
Wa CBD alitoka Nyali. Ya CBD alitoka Nyali mpaka huku mjini.
Alitoka Nyali?
Si ni ule wa Nyali kule. Pale kaitwaje? Ile building ya China Square, acha nitanie China Square.
Ndo alikuja
Ikaja mpaka huku, wakaja naye mpaka huku town.
Walimfukuza ama ni vipi yani?
Walimbeba tu wakija naye wakipiga kelele. Maana hiyo hapo marikiti nilikuwa.
Ukashuhudia? Ukashuhudia kila kitu?
Aliyekuwa ameguswa hakuwepo. Aliyekuwa wanaedai alikuwa amegusana ndo alikuwepo.
Wajua hata juzi nilikuwa natembea kwa miguu hapa Marikiti.
Ndio.
Kukaa kuna ndugu zetu, manake mimi ni Mduruma. Ndugu zangu wa Kiduruma.
Duruma tsengulu tsimduruma.
Naam.
Mduruma mmoja anapiga kelele kwa kijana mmoja wa Kisomali. We, nitakupiga, nitakupiga, sitaki kushikwa bega, sitaki kushikwa bega. Wajua sasa hili swala sasa hili limeingia katika kila mtu. Kila mtu sasa ukimshika bega, ukimpatia mkono, anakuwa ana ile hofu. Manake si kushika tu, manake pia nilisikia tetesi za simu. Mimi niliweza kupigiwa simu na nikaenda katika hilo tukio hapo Kadzandani.
Yes.
Kufika hapo niliweza kuona watu wangapi, watano wameweza kukalishwa chini hapo. Wakiambiwa hawa ndio walikuwa wanazunguka wanasema wao ni wanainjili. Alafu wakaenda kazungumza na kijana mmoja mwenye duka na kijana mmoja. Hasa wakasikia hawako sawa. Na vijana walikuwa wamejaa na ghadhabu sana.
Yes.
Wakajisikia hawako sawa. Mimi nilipofika pale nilipoona hapo na walikuwa wamechapwa kiasi hao wananchi, walikuwa wananchi yani walighadhabika mpaka wakawachapa. Nilipofika hapo nikaanza kuambia jamani, simuwaregeshe kama mmechukua regesheni wenyewe. Kwa sababu hapo kulikuwa kuna mke wa mmoja, mmoja alikuwa na mke wake. Mke alikuwa kwa amepanika anapiga kelele, sasa tutafanyaje? Sasa itakuwaje, mwenyewe niko na mtoto mmoja. Alikuwa kwa anapiga kelele. Mpaka mimi nikamwambia wewe si ni mke wako? Ingieni ndani muangalie kama mko sawa ama hamko sawa. Mke kutoka sema yuko sawa mume wangu, lakini mi nafikiria labda ilikuwa kuna ile, should I say, ni panic, alipanic. So lakini wajua kila mtu anajijua mwenyewe. Kila mtu anajijua mwenyewe. Alafu nasema hili swala la watu kwenda kuhubiri, tufanye kama vile misikiti ya Mombasa yamekuwa registered na SUPKEM. So kanisa pia watakana pia wao wawe registered. Alafu kando na hapo, ikiwa wanatoka nje kwenda kuhubiri, wawe wana tag kwamba sisi tunatoka jina lako, alafu uwe na jina la kanisa ambalo linatoka, alafu pia vile vile kuwe na yule pastor ambaye hilo kanisa linajulikana na namba za simu za hilo kanisa.
Yes.
At least pia wananchi waache
kuishi kwa hofu.
Kuishi kwa hofu, na vile vile pia isijekuwa injili, yani ndio watu wanapoteza injili hivyo hivyo, ushetani uweze kukithiri. Lakini ili swala kusema la kweli, wananchi wamejaa sana na ghadhabu. So yule ambaye ameshikwa ndio anajijua mwenyewe. Mimi siwezi kusema kitu.
Lakini commissioner alisema yule aliyeshikwa hapa alipelekwa, maanake walimshika huyo wakampeleka hospitali, hakana tatizo lolote, ako sawa.
Tuombe Mungu iwe ni hivyo, lakini wananchi wamejaa na ghadhabu sana. Na ule utani pia tu mtu kumwambia nitakushika bega, pia sisi wananchi tuweze kuacha, kwa sababu kila mtu ana wasiwasi sasa. Naam.
Okay. Haya, ni baadhi tu ya matukio ambayo kwamba yanajiri. Wewe una swali gani kwake mheshimiwa kupitia 0700917917 au 0732917917? Mheshimiwa.
Naam.
Siasa za hapa Mombasa.
Naam.
Uongozi wa mwanamke unauzungumziaje? Siasa zote za wanawake hapa Mombasa.
Siasa za mwanamke, kwanza kiongozi mzuri mimi nitasema ni mwanamke.
Sababu zako moja ama mbili ya kusema?
Sababu yangu wa kwanza ni kwamba mwanamke ni mtu ambaye ana imani sana. Sababu yangu ya pili ni mwanamke ni mtu ambaye ana ustahimilivu sana. Sababu yangu, naam, kukuambia ni hivyo ni kama mfano tu mdogo tu naweza kupatia. Kuna wanaume wengi wanaenda Saudia wakaacha wake zao na wake wakaweza kustahimilia waume zao. Mwanamume huwezi kustahimili. Na vile vile jengine nitasema mama anabeba mimba ambayo anakaa miezi 9 na kazaa akasikia na ule uchungu, akaweza kustahimili mpaka ukazaliwa salama. Na vile vile kumlea mtoto akiwa mchanga mpaka akakua. Mama ndo mwenye kustahimili.
Sisi sio wastahimilivu.
Nyinyi si wastahimilivu. Samahani kutumia hiyo lugha. Lakini uongozi mzuri nitasema ni wa mama. Na mama huwa ana changamoto nyingi sana. Lakini vile vile ukiangalia kama Likoni,
Kumebadilika nini?
Kuna Mheshimiwa Mishi Mboko.
Kumebadilika nini huko?
But nimekuambia mara kwanza, kama huna mashikio na macho pia huna, na kama huna macho mashikio pia hauna. Yule ni mwanamke.
Ndiyo, ehe, sasa.
Kumebadilika mambo mengi tu sana. Ukiangalia mashule, ukiangalia barabara, ukiangalia basari, amejitahidi Mheshimiwa Mishi.
Basari si kitu cha kawaida hicho kutoka kwa CDF, NGCDF.
Ukiniambia ni kitu cha kawaida, ndio ni kitu cha kawaida, lakini si paka kile kitu cha kawaida ukitekeleze.
Yeye amejiongeza nini kitu tofauti kati ya hawa waume ambao wako hapa?
Amejiongeza. Mimi nitasema amejiongeza. Kama angekuwa hajajiongeza, Wanalikoni wangekuwa hawamchagui.
Ndiyo.
Wanalikoni wangekuwa wameshamtoa, lakini amejiongeza.
Okay. Haya, turudi. Umesema mfano Likoni, ehe. Ulikuwa unataka kutoa mfano gani huko Likoni na Mishi Mboko?
Mfano ni kwamba mimi Mishi Mboko ninavyomjua si kiongozi mwenye kutukana watu katika majukwaa. Naam.
We, unajua nikipata fursa ya kutoa clips hapa nitazitoa.
We toa, lakini si kiongozi mwenye anapenda kubishana na watu katika majukwaa. Wala si kiongozi katika ule muda ambao nimemjua, si kiongozi ambaye anapenda uhasama.
Wewe umemjua lini huyu Mishi Mboko? Ama unazungumzia Mishi Mboko yupi?
Mishi Mboko huyu mmoja ambaye ni mbunge wa Likoni mara pili, Yes, yes.
Wa Likoni mara ya pili na alikuwa woman rep hii county.
Sasa wewe mwenyewe ushamaliza mwenyewe. Wasema ni mbunge mara pili, alafu alikuwa ni women rep.
Sasa unajua hapo nashangaa kwamba unasema hana tabia ya kutukana na majukwani.
Sijui, wajua kuna kuzungumza kwenye jukwaa na kuambiana ukweli na kuambizana ukweli, kuna kutukanana kwenye jukwaa.
Ndio.
Sijui ni vitu viwili tofauti hivyo nafikiri.
Unakumbuka situation ya Mama Ngina hapa akimrushia maneno aliyekuwa senator hapa Mombasa, yule wa kwanza ambaye saizi ni SG wa UDA?
Mimi sikuweko. Anakuambia ukweli, sikuweko. Au unajua unazungumza kile ambacho umekiona ama umekisikia. Sikuweko.
Nilikuweko hapo mimi.
Mimi sikuweko.
Hiyo wakati bado ilikuwa Mishi Mboko na Aisha Jumwa bandwagon moja. Wote ODM. Hiyo wakati Sarai hapa akaambiwa maneno hapo hapa, mimi jamani.
Ndugu yangu nakwambia kila mwambia ngoma uambia kwake, uvutia kwake.
Ndio.
Sasa hapo alikuwa anavutia chama chake, alikuwa hajatukana mtu.
We.
Wajua kuna kiongozi akishika kipaza sauti yeye ni matusi tu na lawama. Kipaza sauti akishika yeye ni matusi na lawama. Lakini Mishi Mboko hana hizo tabia, ni kama kukwambia na kuambia anakupatia fact yako.
Sasa hivi tukikutoa wewe MC, Nikikutoa wewe kwenye uongozi wa wanawake, wewe kazi yako tunaiona pale Kadzandani.
Mkinitoa wapi sasa? Naam.
Haya, kuna Mishi Mboko, kuna Woman Rep Mombasa, kuna nominated senator hapa hapa Mombasa. Kwenye county assembly wanawake wapo wengi. Kuna Wamtongwe, kuna ni Chaani kule ama ni wapi? Kipevu.
Chaani.
Ni Chaani ama ni Kipevu?
Kipevu.
Kipevu, eh? Alafu kuna yule nominated ambaye alikuwa ni Washanzu, Maimuna?
Naam.
Maimuna, right?
Naam.
Nani mwingine mwanamke mbona wananitoka toka?
Kuna Shuhudia.
Kuna Shuhudia.
Kuna Pamela.
Kuna Pamela, yes.
Kuna Milka Areba.
Ehe. Au Milka nominated.
Naam.
Yes. Wako hapa Mombasa. Ni huu muda tena nikiuliza hili swali tena utajibu umalize, lakini twende. Hao viongozi wote wa wanawake wakiongozwa na hao wawili watatu, woman rep, senator na mbunge, ambao umesema wanawake ni wastahimilivu.
Naam.
Kipi ambacho kwamba wamekifanya tofauti ambacho wewe unaona hiki hapa kinashikika, kabla tuje tuingie kwenye mivutano ya viongozi wanawake?
Mimi nitazungumzia Mishi Mboko. Naam, nitazungumzia Mishi Mboko.
Hawa wengine hakuna la kuzungumzia.
Hawa wengine sina la kuzungumzia.
Kwa sababu hawafanyi.
Eh?
Kwa sababu hawafanyi.
Hata sielewi, lakini mimi nazungumzia yule ambacho unazungumzia kile ambacho nakiona ndugu.
Maana Mishi ushamzungumzia.
Ndio namzungumzia tena, kuna makosa. Kwa sababu Mishi ni kiongozi ambaye anaweza kuweka kina mama pamoja. Wajua ukipewa nyadhifa ya juu ujue jinsi ambavyo utaweza kuishi na kina mama.
Huyu woman rep na huyu senator si kina mama, mbona hawakai pamoja?
Kukaa na nani?
Na senator na woman rep.
Woman Rep Zamzam, Senator
Mimi nazungumzia kwamba Mishi anaweza kuweka kina mama pamoja.
pamoja. Na hawa wawili si kina mama?
Kina mama ambao ni wa chini. Wajua kuna kila mtu ana hulka yake.
Ndio.
Mimi naweza kutoka hapa na mguu paka feri na nikajisikia tu ni kama mtu wa kawaida tu.
Wewe ushazoea. Ushatembea na wewe.
Lakini kuna yule ambaye akipata cheo, walking style inabadilika, kusalimia pia kwake kunabadilika.
Ndio. We.
Yaani anajiona yeye ni mtu mwingine ambaye hawezi hata kukaa na watu wa chini.
So
Sijataja mtu lakini ndio nimekuambia hivyo.
Mishi hivyo anavyo hivyo vya kuleta wa kukaa na watu pamoja.
Mishi yeye akaa na watu, yes, anaweza kukaa watu pamoja na kukushauri pia.
Na hawa wengine
Anaweza kukushauri. Nafikiri ulijua kabla Mishi hajaingia ubunge, nafikiri alikuwa women rep.
Yeah, kweli.
Na alikuwa Yes, na alikuwa anaweka kina mama wote pamoja vizuri tu sana.
Alikuwa mpaka kansla. Namjua tangu akiwa kansla.
Na kutakia pia kina mama wenzake wasonge mbele. Wajua kuna kiongozi huwa hataki mama mwenzake asonge, ambao ni uchawi wa kiroho.
Haya, tumefika kwa uchawi wa kiroho. Sasa bwana, simu naziona zinawaka. Mnipe fursa ya kwenda kwanza kwenye chumba cha habari. Khadija hapa aje atusomee taarifa ya habari. Alafu tukirudi tutaanza na simu zenu na jumbe zenu. Simu mbili, message moja, ajibu, tusonge mbele. Mpige tena, ajibu, tusonge mbele. Yuko hapa ni Mheshimiwa Fatma Kushe. Wacha tutumie lile ambalo kwamba linatia fora, lakini ni Fatma Swaleh Mote maarufu Fatma Kushe, mheshimiwa kutoka wadi ya Kadzandani, eneo bunge la Nyali, county 001, county ya Mombasa. Khadija, uko wapi? Njoo tusome taarifa ya habari. Anasema mheshimiwa, je, kuna dustbins ama sehemu specific ya kuweka taka ambapo county imeelekeza wakaazi kutupa taka? Je, hizo sheria zimewekwa zinafuatwa mpaka na maafisa wa county? Vipi kuhusu drainage system kukinyesha? Dida.
Kwa kusema la kweli, maelekezo ya sehemu za kumwaga taka zimewekwa.
Yes.
Lakini cha kushangaza wale wamwagaji taka ndio hawafuati hizo sheria.
Okay.
Lakini sehemu za kumwaga taka kusema la kweli kaunti imeweka, na hapo ndipo ambao itakuwa ni urahisi ambao gari likiingia linaweza kubeba hizo takataka.
Okay.
Naam.
Na anauliza, je, maafisa wa kaunti wanafuata hizo? Amesema je, hizo sheria zimewekwa zinafuatwa mpaka na maafisa wa kaunti? Hizo sheria
Kusema la kweli, nitasema ukweli, sheria hazifuatwi.
Ewe.
Sheria hazifuatwi kwa sababu mwagaji taka hafati sheria. Mwenye kushika mtu ambaye amemwaga taka hafati sheria.
Naye hashiki.
Mheshimiwa naye mtu wake akishikwa naye Avunja sheria.
Avunja sheria.
Sheria hazifuatwi.
Dida, unasikia wewe ambao umetuma swali, wewe ni mshukiwa. Huyo afisa anayetakana kufuatilia kwamba vitu vinafuatwa naye anavunja. Alafu na waheshimiwa ambao nao wanafaa kukokoteza hizo sheria nao pia nao wanahalifu.
No.
Nafikiri majibu yako umeyapata. Drainage umesema zipo.
Drainage kusema la kweli mimi nitasema pale kwangu Mwatamba, manake kulikuwa kuna shida sana. Lakini imeshughulikiwa. Kwa sababu nazungumzia upande wa kwangu, siwezi kuzungumzia upande wa watu wengine.
Shida imeondoka
pale Mwatamba, nashukuru.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alafu kisha tatizo jingine ni kwamba ni upande wa Kisauni huko ambao kunajengwa nyumba.
Wa nyumba hizi za kujengwa sasa.
Hizi ambazo zinajengwa upande wa Kisauni.
Ndio.
Tulisikizana kwamba kabla hawajajenga waweze kutujengea drainage system upande wa Bahuan. Lakini mpaka sasa hilo hawajalifanya. Maanake maji yote ya Kisauni, wajua maji yanafuata mkondo.
Kweli.
Na ubaya wetu sisi tunajenga katika njia za maji. Ushanifahamu? Na tukisema hivyo kwamba watu waanze kutolewa wale ambao wako katika njia za maji, inakuwa tena mitihani.
Okay.
Lakini drainage kusema la kweli tuna shida ya drainage system.
Haya, sawa. Hello. Hello.
Barisha.
Profesa Naman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mheshimiwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu, vipi hali?
Alhamdulillah. Jambo la kwanza Mheshimiwa Kushe, umezungumza vizuri kwamba kwako kuna madrainage kuna nini, lakini mimi swali langu la kizushi ama si la kizushi, la kikatiba.
Naam.
Kila wodi waweza kutuambia MCA wodi yake kama ya Jomvu, Mikindani, mgao wao ni pesa ngapi ngapi?
Mhm.
Kwa sababu tunajua MCA ni mafuata ratiba ya jumuiya, lakini MCA hujui mgao wodi yako yapata pesa ngapi. Hapo ndo matatizo Mheshimiwa Kushe, kwa sababu huku kwetu hatuoni maendeleo yoyote, drainage hamna. Ukija Mikindani the same, ukija Jomvu the same, Miritini the same. Sasa hii migao yenu nyinyi huwa yagawanywa vipi Mheshimiwa Kushe? Kwanza kwa sababu mimi najua navyojua mimi hakuna MCA ambaye anajua wodi yake apata mgao ngapi, lakini leo ukiniambia nitaona raha sana. Pili, Mheshimiwa Kushe, hujaona barabarani na wewe Barisa, roli la kaunti la zoa taka barabarani ni rundo wa taka pale, ndio mahali pa kutupa taka Mheshimiwa Kushe barabarani.
Mm.
Malori yenu yafuate takataka barabarani, wanaweka jamu kiama mpaka wamalize kuzoa taka zile mrundo wa taka. Kwa nini msonyeshe mali? Mimi nasema hata nonga ule dadangu aliyotuma message, hamuna mahali maalum pa kuweka taka, hakuna.
Okay.
Pili, Mheshimiwa Kushe, matatu hapa Nyali Bridge hapa, kama pita na mguu, si kama ushapita na mguu, mimi najua Mheshimiwa Kushe hujapita na mguu pale Nyali Bridge bado.
You
Natupa natembea
Pana mashimo
apit.
sana
kibao. Pana mashimo kibao, mtoto akiingia ingia chini mpaka baharini. Na tuna waziri wa hii kazi ndani Manyara, na wewe Kushe njia yako hiyo.
Nyali Bridge.
Mimi nakwamba siku moja upite pale ngana uingie nga uteguke pale kidogo. Mungu asikuombee lakini uteguke. Uingie tu ulione.
Haya, asante.
Tatu, Mheshimiwa Kushe, la mwisho ukimalizia kwamba mimi naona Mheshimiwa Kushe ulipigana sana na masuala ya mgoka.
Mm.
Naam.
Mimi naona Mheshimiwa Kushe masuala ya muyaache kwa sababu hamuliwezi wala hamwezi tunga sheria katika bunge la kaunti mpaka mshirikishe bunge la kitaifa.
Naam.
Mimi nakuomba mwambie Mheshimiwa Gavana masuala ya mgoka muyawache, alafu angalia hizi wine and spirit Mombasa ni nyingi kushinda madrasa, kushinda shule.
Ni kweli.
Mheshimiwa Kushe, wana mji wa Kiislamu kule Kijabe hakuna hata mgoka unaoingia wala bia wala nini, lakini mji wa Kiislamu ma MCA kina Kushe, mawaziri wa Waislamu, lakini angalieni huu ubadhirifu, huu uchafu.
Ni kweli.
Wine and spirit ukipita hapa na hapa Kushe alikutia uchungu na kama dadangu ya Muislamu. Alafu mwasema vijana mikokaa na kuomba mwambie gavana mgokaa achane naye kwa sababu ni baya kwenda utoe ule mswada. Aitoe gavana masuala mgokaa asizungumzie, wache vijana Kushe wawe mazombi, kwa sababu hakuna sheria katika bunge la kaunti wala serikali kuu mtapitisha ipitie serikali kuu. Mimi naona hii bunge formali vitu mambo yapo hapa mitaani, lakini kule juu hawataki kuzuia. Sasa watu wenu wawe ni wagonjwa, hamwezi tunga sheria ikabidi ikakubalika mpaka serikali kuu. Kushe masuala ya mikokaa achaneni nayo, watoto wawe mazombi.
Oh, okay.
Shukrani.
Haya, unaanzia wapi? Kwenye mgoka? Manake kwenye mgoka tulikuwa pamoja wakati mwingine tukaongea, ilifikia wapi?
Naanza na la mgokaa. Naanza swala la mgokaa.
Yes.
Sisikii vizuri.
Aya, nisikie mimi, kuna simu zinapigwa. Wewe tuongee.
Naanza swala la mgokaa.
Mm.
Kwa kusema la kweli, alivyozungumza ndugu yangu kwamba swala la mgokaa sisi hatuliezi.
Mm.
Si urongo.
Hamliezi kweli.
Hatuliezi, maanake swala la mgokaa ukiangalia tumeanza kulizungumzia tangu lini? Wajua lazima tuseme ukweli.
Kitambo.
Na mpaka sasa hatujapata natija. Na kusema la kweli ndio hivyo, swala la mgokaa nilianza mimi.
Wewe ndio ulikuwa champion kisha.
Lakini hatujapata natija.
Bado uko kwenye kamati ya afya.
Bado niko katika kamati ya afya. Mimi nitasema sisi tuna wabunge na wabunge wetu wote wangekuwa na lobby ili swala la mgokaa hapa Mombasa liishe lingekwisha.
Owen Baya.
Alivyozungumza ndugu yangu ni ukweli, yani wabunge wa Coast Region wangeungana tu swala la mgokaa likaisha. Lakini kusema la kweli alivyozungumza siwezi kukataa, manake ingekuwa twaliweza tungekuwa tumelianza kitambo, nimelianza kitambo lingekuwa lishakwisha.
Mm.
Lakini kwa nini swala la shisha liishe? Swala la shisha liliingiliwa ndani.
Swala la shisha limeisha.
Wewe unaona watu sasa wanavuta shisha ovyo ovyo.
Ah, yes. Hiyo hapo ulitoboa.
Lakini sasa hii
Hapo ulitoboa.
walotoboa ni serikali kuu ndo walitoboa. Maanake wao walitaka shisha iishe. Na mimi nikawaambia kama shisha imeondolewa, vile vile pia mgokaa uondolewe. Lakini shisha ilichukuliwa kwa kina sana. Hivi sasa huwezi kumwona mtu anavuta shisha kiolela mpaka ajifiche. Lakini mgokaa mpaka katika geti za skuli ziko.
Sasa kwa hivyo suluhu hapo ya ambayo itafanywa ili tupate mwafaka ni wabunge wa kitaifa.
Wabunge wa kitaifa.
Maanake Owen Baya alipeleka mswada alafu zungulupi tu Akautoa baada ya
Ndio mimi nashangaa. Na pia kuna wabunge wao wanazungumza sana huku nje, wanaongea, lakini swala la mgoka wamenyamazia, hata sielewi. Hususan kule kwangu Nyali. Hususan kwangu Nyali. Mbunge wangu wa Nyali akizungumza anazungumza vizuri sana, ana mdomo wa kupasha, lakini sasa kule la mgoka sielewi, na kule kwangu Kadzandani ndio kumekithiri Hiyo biashara.
hiyo biashara. Alright.
Na ni jambo la kusikitisha, manake ndoa zinavunjika.
Ameuliza swali la bridge pale, lakini bridge najua ni tukisema hivyo nikisema hivyo nitanukuliwa vibaya, lakini yale mashimo ya kupitisha maji taka yako pale, ukiingia hayana vifuniko. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho kwamba anazungumza, alafu barabara pia nayo imebomoka bomoka, lakini hapo mtu ukimuuliza atakwambia ni ya serikali kuu, ile serikali kuu, lakini wewe unaweza ukajibu vipi?
Mimi nitasema kwanza, sisi MCA hatuna mgao wa fedha. Sisi MCA, mimi sina kit. MCA hana kit ya mwananchi. Naomba wananchi waelewe hilo.
Ule mswada wa
kwamba sisi hatuna pesa ya mwananchi. MCA wangekuwa wana pesa ya mwananchi, Kila MCA angevutia kwake ambapo ana matatizo, lakini hatuna.
Ndio. Ule mswada wa rafiki yako mheshimiwa mwenzako Patrick Mbelo ulifikia wapi?
Ulifikia hapo ulipofikia, hatuna. Yani nakwambia hatuna pesa yenu Barisa, hatuna, hatuna. Lakini sisi maskini ndio huwa tunaonyeshewa kidole cha lawama.
Akiwa ndio mwakilishi wa mwananchi mashinani.
Ndio mwakilishi, lakini sina pesa zenu. Alafu nyinyi pia ndio mlikataa pesa zenu zije kwa MCA, mlisema pesa zende kwa wabunge. Hasa hapo mnatutatiza na mnatuonea bure. Sisi hatuna hela zenu jamani. Hatuna.
Nyinyi mnafanyaje kazi?
Na watu ambao wenye hela zenu mwajua. Mimi ni kwamba tuseme kwangu kuna kama hiyo drainage ambayo nimekuambia. Nitatoka nende nikapige kelele kwa waziri muhusika.
Okay.
Ushanifahamu? Ndio waziri muhusika ashughulikie, lakini MCA na nukuu tena, hatuna hata shilingi yenu. Lakini ukiamka MCA, ukilala MCA, mnatuonea, mnatuhujumu. Mimi ningekuwa nina kitita cha pesa zenu, Kadzandani ningekuwa imara.
Nasema ingekuwa Toronto.
Lakini hatuna pesa zenu, kusema tu ile ukweli. Sitaki kuongea fitna kwamba mimi nina mgao wa pesa zenu, la hasha, sina. Wala si mimi peke yangu, MCA yoyote hana. Wafikiri mimi ningekuwa nina pesa, kina mama wangu sasa wangekuwa wanafanya biashara, pesa za vikundi ningekuwa nimeshawapatia kitambo. Sina pesa yenu mimi.
Lakini wewe na uko karibu na watu ambao ni wazito wazito. Kina mama si unaweza ukasaidia kwa njia hiyo? Wako karibu na watu wazito wazito, waziri.
Wajua kila mtu ana jukumu lake na kila mtu anajua kwa nini mwananchi amemchagua.
Oh.
Kila mtu ana jukumu lake. Siwezi kuchukua jukumu lako likawa langu na langu likawa lako.
Okay. Haya, tumsikize huyu hapa. Hello. Hello.
Barisa.
Profesa.
Mamangu Kushe, ona anavyochemka sasa. Mimi nilikuwa najua Barisa hakuna MCA mwenye mgao. Ukiona MCA anang'arishwa kule tena naye maneno yake ni tamu kwa wale mawaziri. Lakini mimi nawaambia mama Kushe, usiseme huna mgao, unao.
Naam.
Wale unawaamsha asubuhi wapatia Barisa mwache chake, alafu Barisa atatumbania changu. Mama Kushe, shukrani sana.
Profesa, mimi usije ukanifuatafuata. Profesa Naman usinifuatefuate kwa maneno. Sawa, tuangalie jumbe hapa. Jumbe hapa anasema nini? Suluhisho la kudumu kwa swala la taka na ufuataji wa sheria. Okay. Haya, nafikiri Dida amejibu hayo maswali. Now, tuje huku. Juzi ni mwezi jana ulikuwa umeandamana na gavana kuhusiana na masuala ya hatimiliki?
Naam.
Ni mwezi jana?
Naam.
Mlipeana hatimiliki za ardhi ama ilikuwa mnafanya nini?
Wale ambao walikuwa kwa wana stakabadhi zao ambao ziko sawa naenda wakichukua.
Ambao wana stakabadhi zao ambazo ziko sawa.
kwa sababu Ziko sawa. Maanake utaona pengine mtu mzazi wake amekufa.
Ndio.
Ushanifahamu?
Mzazi amekufa, kitambulisho hakijulikani kiko wapi, pengine hakushughulikia kupata death certificate, ndo ambao wana tatizo.
Ndio.
Ama majina ambao hayaoani ndo ambao wana matatizo. Ukiangalia kama nilipata kesi moja juzi kwamba mimi ndio niliandikwa kwamba ni mhusika wa kupata title deed, lakini ile nyumba mimi nilichukua nikamuuzia mtu. Sasa mtu ambaye nimemuuzia nyumba ndio atakana awe ana ile hati miliki pale. Lakini mimi bado ndio naenda kuchukua title deed. Ushaona
Kuna vitu vingi.
kuna vitu vingi ambavyo havieleweki, bado havijakuwa sawa. Lakini wale ambao wako sawa, watu mbona washachukua upande wangu.
So wale ambao kwamba kuna changamoto.
Kuna changamoto, wale ambao kuna changamoto, changamoto zinafuatiliwa.
Yes. Okay.
Wale ambao hawana changamoto washachukua upande wangu wa Kadzandani.
Wanafuatilia wao ama mnawasaidia kufuatilia?
Yani tuseme kama mfano mdogo kama nilikwambia mwenye kuuza nyumba ni yeye mwenyewe afuatilie.
Oh, okay.
Maanake kama hutafuatilia, yule ambaye ndio mwenye aliandikwa jina kule ataweza kuchukua kama hutaweza kupeleka malalamiko yako.
Okay.
Naam.
All right. So kufikia hapo ambapo kwamba tumefikia sasa hivi, Kadzandani, sehemu ambazo kwamba zina changamoto ya ardhi ni kwa Bulo na wapi?
Nina Kwabulo, niko na Soweto, niko na Bashiri, niko na Bamburi.
Yes. Yes. Okay.
Naam. Niko na kuitwaje hapa shamba wenyewe wanaliita kwamba ni la kina Mzee Mwinyi, lakini limejaa maskota.
Limejaa maskota. So kwa hizi title deed zinavyotoka, changamoto ya ardhi katika wadi ya Kadzandani imeisha?
Naam. Haijaisha, lakini hivi karibuni Mungu akipenda tutakwenda kumaliza swala la Bashiri.
Karibuni ni muda gani?
Yaani katika huu mwezi unaokuja ama mwezi ujao inshallah.
Mwezi wa 7.
Naam.
Mwezi huu unaisha. So mwezi wa 7 ama mwezi wa 8?
Naam. Naam.
Okay.
Tutakuwa tushamalizana na mambo ya Bashiri.
Okay.
Tukimaliza ya Bashiri, ya Bulo ndio yako njiani, alafu na Soweto.
Na Soweto.
Naam.
Aya, nyie watu wa Kadzandani, Nyali huko sub county, right? Mmeambiwa hivyo, unaanza na Bashiri,
Tunaanza Bashiri.
Bashiri, alafu Soweto, alafu kwa Bulo.
Naam. Bulo na Soweto. Soweto Bulo inashughulikiwa. Unajua Bulo ilianzwa tangu na Waziri Joho.
Waziri Joho.
Na waliambiwa tu watu wa kwa Bulo wakae kwa usalama. Na vile vile bado tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba waziri bado yuko. Na hawezi kubali wananchi wake wa Mombasa ambao ndo alimwezesha kufika pale na kupitia rehema za Mwenyezi Mungu wakanyanyasika.
Yes.
Na ushirikiano mzuri na waziri na rais wetu, ndio maana sasa tunaona matunda.
Turudi tena kutupate tone la sport, alafu tukija sasa kuna swali hapa nikuulize. Manake MCA muhula wa 3, si nominated 2 ya kupigiwa kura 1, sivyo? Ingekuwa ni kama kule kwa mbunge sasa hivi tungekuwa unapata pension mwenyewe. Lakini basi tu kwa sababu MCA
Tunajulikana kama ni chungu wadogo. Ni watu ambao wanadharaulika tu. Ndio hivyo. Wewe katika watu ambao wakitoka katika mamlaka ambao wanatoka wakifilisika ama hawana mbele wala nyuma ni MCA.
ni MCA. We mbona naona ma MCA wengine hatari mbaya huku nje?
Wa wapi? Wa wapi? Nje ya wapi?
Hapa hapa pwani.
Nani? Mtaje kwa jina. Mtaje kwa jina.
Ambaye anatia fora.
Nani?
Ngoja tupate tone la sport. Sawa sawa. Makanaki amefika hapa. Ameingia mpaka ndani. Sawa sawa bana, ndio hivyo. Tuko naye hapa Mheshimiwa Fatma Kushe. Asante sana Mo Rays kwa taarifa hiyo ya danadana za uhamisho. Ili nafikiri utalijibu kwa haraka. Suluhisho la kudumu kwa swala la taka na ufuataji wa sheria. Because we mwenyewe umekiri kuna watu wanavunja sheria, waheshimiwa wanavunja, ukiwa mmoja wao.
Nikiwa mmoja wao.
So suluhisho la hiyo la kufuata kanuni na sheria ni nini? Alafu na swala la suluhisho la kudumu kuhusiana na swala la utupaji taka.
Suluhisho la kudumu ni mimi na wewe tuwe na nidhamu. Maanake kama mimi kwangu kushatengwa mahali pa kumwaga taka, kushatengwa eneo za kumwaga taka, kwa nini tusifate fate ile sheria tukamwage pale taka?
Yes.
Baada ya siku mbili siku tatu kaunti inakuja kuchukua zile taka. Na jambo jingine, suluhisho la kudumu, mtu atakayeshikwa asinipigie simu kwamba umeshikwa kwa masuala ya taka, unanitafutilia mitihani. Manake kivyovyote tu nitavunja sheria, lakini nimesema sahihi, nitajikaza, sitavunja sheria tena. Tutue kama Rwanda jamani. Rwanda watu hawamwagi taka.
Ushafika kule?
Nishaifika. Na Dubai pia.
Dubai naye najua.
Dubai ukitafuna hata Bigiji, inaitwa bigiji.
Ubani. Ubani.
Ubani. Kiswahili ubani. Ile ni lugha nyingine bigiji.
Sijui.
Ukitafuna bigiji, ukitema tu unashikwa. Sasa nafikiri tutaenda mkondo huu ama tutaenda mkondo wa ndugu zetu wa Tanzania sasa hapa Tanga. Sheria lazima kila mtu akiamka asubuhi afagie ukumbi.
Afagie kwake.
Afagie kwake.
Na awe na utaratibu wa sehemu fulani ya kuweka taka.
Na taka zenyewe pia ziweze kuchujwa.
Kama ni za organic weka kando, kama ni za chupa kando.
Huwezi kuchukua makoko tayari na pamba zikaweka pamoja.
I make sense.
Maanake wachukua chakula na kinyesi weka pamoja, hata kwa Mwenyezi Mungu si sawa. Na yale makoko kuku wanaweza kula ama kurabu wanaweza kula. Lazima tujifundishe sisi wenyewe kwanza wananchi Maadili ya kutenga zile taka.
Maadili.
Ikiwa ni chupa ni mali. Unaweza kuwa na mfuko wako hapo nje wa kuweka chupa tu peke yake na zikaja zikanunuliwa. Ikiwa ni makoko yatoe yachuje vizuri, kuku wale, hata kama huna kuku wa jirani wale.
By the way. Wewe una kuku?
Sina.
Kuna huyu mmoja swali ambalo mimi nilikuwa nalo, yeye ametangulia kuliuliza hapa. Anasema tangu amekujua wewe umekuwa MCA. Umekuwa MCA nominated mara mbili. Alafu sasa hivi kwa kudra za Mwenyezi Mungu umepigiwa kura mwaka 2022, right?
Naam.
Ndio muhula wa kwanza wa kupigiwa kura huu.
Naam.
Lakini katika bunge la kaunti ya Mombasa umekuwa miaka 15.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Yeye anasema imetosha, panda juu.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unapanda.
Maanake pia hakuna mtoto ambaye akizaliwa tayari yatembea, unatembea, unatembea alafu unapanda. Ni sawa kabisa, nakubaliana na wewe, kupanda si vibaya.
Haya.
Kwa uwezo wa Rahman.
Ndio.
Na tuombe umri na afya.
Mwaka kesho.
Tuombe umri na afya.
Unapanda?
Kwa uwezo wa Rahman, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah atanipandisha daraja.
Mungu
na wananchi wema watanipandisha daraja.
Unapanda kwenda wapi? Kutoka hapa kwa MCA.
Women rep. Embe.
Mimi mbona nilikuwa nimesikia fununu na dalili ni ubunge.
Sasa wewe nakuuliza, wewe unataka niende wapi?
Mimi siwezi kukujibia.
Kwa nini?
Kwa nini mimi nikujibie?
Kwa sababu wewe si ni mpigaji kura.
Sawa.
Una haki ya kunijibia. Si pia ulikuja ukanipigia Kadzandani wewe.
Ewe. Mheshimiwa, unachoma.
Pole, samahani. Samahani, kama ishaungua ishaungua.
So, mbona mimi nilivyosikia, nilisikia Nyali, eneo bunge la Nyali. Sasa hivi unasema woman rep.
Kwa sababu nimeona kina mama yetu wanateseka sana.
Kwa hivyo Ukichaguliwa mbunge huwezi kuwasaidia kina mama ukiwa mbunge, utawasaidia kina mama ukiwa woman rep.
kina mama wanateseka. Kwa sababu wanateseka Mombasa nzima.
Wanatesekaje?
Na mwanamke ni mwanamke.
Wanatesekaje? Wanateseka kwa kukosa nini ambacho wewe unaona utakuja kukibadilisha?
Kwa kusema la kweli, wewe ukiangalia kina mama wa Mombasa wanafanya biashara kisawasawa. Siwezi kufananisha mama wa Mombasa na wamama wa Nairobi. Siwezi kufananisha kabisa.
Wanakosa nini?
Ile story eti muwe watu 100 ndio mpewe sijui 100,000. Hayo jamani, hujuma. Samahani, atakaye kuja kunitukana nitukane tu, lakini mimi kwa Mungu takuwa nimesema haki na nimesema kweli. Hiyo maswala eti muwe 100. Wajua it's not a matter ati kwamba ujaze crowd uonekane una watu.
Ndio.
Ni maswala ya utendaji kazi. Wala sina chuki na mtu, wala sina ubaya na mtu. Kila mmoja atakuwa masuhulia kesho kwa Mwenyezi Mungu. Tusidanganyane. Tusifurahishane. Dunia ni ya kupita. Ukichukua jukumu ama umewekwa kuwa wewe ni kiongozi, fanya uadilifu. Zile pesa si zako. Sio kwamba leo mimi nimeteta na wewe basi watu wa wodi yako wateseke. La hasha. Lakini viongozi hivyo ndivyo wanavyofanya. Mimi hunitesi kwa sababu mimi napokea mshahara wangu kaunti ambao nimeandikwa na wananchi wangu. Lakini ukumbuke wale wananchi ambao unawatesa walikuweza kukuchagua wewe. Kwa hivyo usichukue chuki zangu kaniletea kwa wananchi wangu wa Kadzandani. La hasha. Mimi nitasema kina mama Kadzandani hawajafaidika. Alafu ukizungumza ukweli unaambiwa kwamba oh, sijui ulileta vikundi gushi. Mimi nilete vikundi gushi?
Wewe ulipeleka vikundi gushi
Eti naambiwa nipeleka vikundi gushi. Kwani mimi ndio navifanyia hivyo vikundi audit?
Umepata vikundi haviko sawa sawa, waite wale ambao wameleta urekebishe. Sio ati oh yule, kwa sababu unasema ukweli hasa na unandumikia maneno kwamba mimi naleta vikundi gushi.
Hayo ni maneno yanatoka kwa woman rep.
Wajua umeniuliza swali la mimi lazima niseme.
Useme.
Wajua kama pesa si zako, pesa ni za mwananchi. Hilo tena natakana sisi viongozi tutoe taka katika mashikio yetu.
Okay.
Huwezi kunitambia na pesa za mwananchi, ni haki ya mwananchi kupata.
Sasa
ukumbuke uko katika mamlaka leo, kesho utakuwa kwenda kuwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima viongozi tufanye uadilifu na tufanye sawa na tufanye haki. Hii dunia hatutaishi milele. Kila mtu atavuna alichokipanda. Katika hii dunia, wewe ukiondoka sasa katika ulimwengu, utakuwa umeacha, yani utakumbukwa na nini? Tuwe viongozi kama hao. Kama mimi nimekaa nimemkumbuka Maitha, amekwenda zake, lakini kwako ni kiongozi mwadilifu. Mwenda zake Mombasa Cement alipokufa, wale wanyonge waliweza kuzunguka barabarani na wakilia. Yaani mpaka leo mtu kitaja anakaa anafikiria yule Mombasa Cement. Na sisi pia tunatakana tuige wenzetu kama hao. Sio wewe ukiondoka katika ulimwengu kila mmoja anafurahia. Mungu asitujalie katika watu hao.
Amina.
Wala pia Mwenyezi Mungu asitujalie katika wale watu ambao atakawakataa katika arshi yake kwa sababu ya dhulma.
Sa we ni chuki inayokuongoza kwenda kuwania woman rep ama ni nini?
Chuki ya nini? Kwani tuko wake wenza ambao nina chuki? Hapo kwanza rekebisha kaka.
We.
Rekebisha. Chuki ya nini? Chuki mimi najua ni za wake wenza.
Manake mimi yani unajua nimekuuliza swali rahisi, lakini Mheshimiwa naona jazba imepanda ghafla.
Chuki ni za wake wenza, chuki ni za wake wenza. Jazba imepanda kwa sababu tunazungumza pole pole, yani wajua.
Na huko nyuma walikuwa tunazungumza pole pole taratibu na kuelewana. Hata Profesa Naman umemjibu kwa uzuri tu na kwa utulivu. Imefika hapa kwa woman rep pu umelipuka.
Nimeripuka kwa sababu sioni maendeleo ambao kina mama wangu wamepata. Unaweza piga simu ama ambao wanakaa Kadzandani, naomba mpige simu, ambao wamefaidika ni wangapi?
Hakuna watu wa Kadzandani ama makundi ya manake najua hizi zile zinapeanwa kwa
Kiswahili ni lugha taifa ndugu yangu. Huwezi kuweka kina mama usionekane eti una watu.
Aya.
Onesha biashara ambazo kina mama wamefanya. Sio maswala eti kwamba unaweka wamama 100 ili waweze kupata pesa, hiyo ni ujuma.
Simu hii hapa. Aya, tusikize simu kwanza. We.
Bora hiyo nitoka Kadzandani.
Halo.
Wewe Barisa, wacha kumchocha yo mama. Barisa, mimi niko hapa kidogo.
Ehe.
Dadangu Fatma Kushe. Dadangu Fatma Kushe.
Naam.
Hayo anayosema ni kweli kuhusu pesa ni za wananchi, si za huyo kiongozi. Pili, Barisa, hicho kiti yoyote aweza kupigania. Wanaelewa?
Ndio.
Hicho kiti yoyote aweza kuwania, si Kushe tu yoyote. Lakini mimi swala langu na kizushi kwako wewe Barisa.
Kabisa.
Ndio.
Kwani women rep mwanaume zipigania?
Kapiganie.
Pili, dadangu Kushe.
Naam.
Kwamba ninyi mlitenga fedha za basari kuhusu Mombasa County.
Naam.
Mkapeleka basari kila shule kweli. Lakini basari hizi dadangu Kushe, mtoto wangu mimi hawasomi Mombasa County, wanasoma Nairobi.
Naam.
Mimi mwenyewe napiga kura Mombasa County. Vipi hizi basari mimi sipati Kushe?
Una haki ya kupata.
Na kama leo utanijibu hilo swali, sipati kwa sababu mwasema basari ya Mombasa, manja Mombasa hapa, na mimi napiga kura Mombasa. Mimi ukimaliza hapo niko hapo nje hapo ofisini hapo ya Swahilipot nangoja pesa yangu mimi nitalipa zangu.
Ni sawa. Basari wewe una haki ya kupata ndugu yangu, kama ni mkazi wa Mombasa na mpigaji kura wa Mombasa, ni haki yako kupata basari. Ni haki yako kabisa.
Simu imekatika.
Ni haki yake kupata basari. Mtu yote ambaye ni mkazi wa Mombasa na ni mpigaji kura wa Mombasa aende wapi?
Ndio.
Ni haki yake kupata basari.
Despite kama watoto wanasoma kokote wanakosoma, lakini as long
Wasome mpaka Nyeri. Si ziko basari ambazo ni za boarding na zinapelekwa. Naam.
Aya, nafikiri umejibika. Una fursa ya kupata basari kwa namna yoyote. Turudi pale mahali ambapo tunasubiri simu za wakazi wa Kadzandani. Ni kosa kuchukua, umesema 100,000 kwa watu 100.
Watafanya biashara gani? Ni biashara gani itafanywa?
Kwani sawa inafaa kuwa 100,000 kwa watu wangapi?
Kwa kusema la kweli, nimerudia tena.
Yes.
Wajua kuna mimi Kushe, nataka kuita mkutano kina mama niseme kwamba natoa pesa za vikundi.
Ndio.
Sawa, ama mkutano wa vijana niseme natoa pesa za vikundi. Kuna wale ambao watakuja waambiwe njooni mujaze uwanja mpewe 300 300 mshike njia mwende zenu, which is very wrong and it is very sad. Like, ukumbuke lafanyika, na ukumbuke utavuna ulichokipanda, na ukumbuke utakavyomfanya mtoto wa mwenzako wako pia atafanywa vile vile.
Hilo linafanyika. Aya, sawa. Sasa nije kwako wewe. Wewe umeona hayo madhaifu, umeziona hizo changamoto.
Nimeziona.
Sasa hivi kwa mapenzi,
Wajua ukisaidia kina mama ama vijana, lazima wale vijana wawe wanaweza kujitegemea.
kwa mapenzi
Wanaweza kujitegemea. Ukiangalia tuseme
wapi?
kaunti jirani.
Ipi?
Kuna kaunti jirani.
Ipi?
Mombasa tuna kaunti jirani nyingi, Kilifi, Kwale, tuseme hata Nairobi County, tuseme ni jirani pia, is not that far.
Tumepakana na Kilifi na Kwale. Ni hao ni?
Ushanifahamu? Ni ukiangalia kina mama ambao wamepata pesa za mgao, ni kina mama ambao wana biashara ambao wewe mwenyewe huwezi kuimiliki. Ni kina mama ambao wanasomesha watoto wao university, hawategemei hata bursaries. Ni kina mama ambao wana majumba, kina mama ambao wana mabasi, yani vitu kama hivyo ndo nataka kuona.
Okay, sasa
Lakini kina mama wetu hizo pesa wanazopatiwa 100,000 tuseme, hapo katika hiyo 100,000 kuna uniform ambao watakana wanunue kama wanachama. Manake tuna tabia moja, huwezi kuja na buibui lako tu kama mwanachama, waambiwa vaa madera, vaeni madera yenu. Madera yale madera yatanunuliwa nani?
ndio kawaida yenu ya kuvalisha watu sare.
Ndio hiyo kawaida yetu ya kuvalisha watu sare.
Sasa Kushe, wewe unataka kuwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Mombasa. Umeshaona madhaifu, mapungufu?
Ni kiti chochote ambazo umeambiwa hapa, nafikiri nani amekwambia na Amani.
Mwanaume hai.
No, na Amani amekwambia ni kiti chochote mimi naweza kuwania. Chochote.
Sawa, lakini sasa hivi si umesema woman rep
Chochote. Chochote na Amani amekwambia chochote. Hata nikitaka ugavana sina ugombania tu.
au governor, hapo napo unanipiga za pua. Najua huko hutaki kwenda kwa sasa, labda siku za baadaye.
Ah, umeambiwa chochote.
2027 hapo napo huendi. Tuambiane tu ukweli hapa, tusije
Chochote, umeambiwa chochote. Mbona unapakata hapo?
chochote.
Kwa hivyo tusipimiane unga kwamba hii hapa Kushe anaweza, hapa hawezi.
Chochote.
Hakuna binadamu ambaye hawezi.
Mimi sijasema huwezi.
Uliniuliza kwa nini? Hakuna binadamu ambaye hawezi bwana. Na mwenye kutoa riziki ujue ni Mungu.
Sawa, sasa ni Mungu, sawa. Sasa mimi swali linakuja kwako. Umeshayaona haya madhaifu?
Mfano mdogo tu wa Waziri Joho.
Yes, ndio.
Eh? Si alikuwa mbunge?
Ndio.
Akatoka mbunge akaenda wapi?
Governor.
Akatoka governor akaenda wapi?
Saizi ni waziri.
Anatoka waziri anaenda wapi?
Sijui huko kwingine mpaka nimuone.
Unajua una chuki wewe. Roho yako mbaya.
Mimi sina chuki, kwani tunashare mke?
Ndio ulize ndio ehe. Kama vile vile umeniambia kwamba nina jazba, kwani tunashare mume?
Sasa blueprint yako ya kuja kutatua haya madhaifu na changamoto ulizoziona ni ipi? Umesema huku 100,000 napewa 100, wewe unataka kufanya tofauti vipi? Tupe blueprint yako. Hapa hapa kila mtu wa Mombasa asikie.
Kina mama lazima waweze kuwa katika kina mama ambao wanajiongeza. Kujiongeza, uwapatie kiticha cha kutosha ili waweze kujikimu kibiashara, waweze kusomesha watoto wao, waweze kuishi maisha ambao pia wewe yale unaishi.
Yes.
Manake kama si rehma za Mwenyezi Mungu na hao kina mama, wewe ungekuwa huko katika hicho kiti. So watu wasibaniwe baniwe eti lazima muvae sare, lazima sijui muwe kikundi cha watu 100. Huo ujinga, huo ni ujinga. Huo nitasema ni ujinga, I'm sorry to use this language, lakini huo ni ujinga na ni unyanyapaa kuwaonesha kina mama kwamba hawajielewi na kwamba tunajielewa. Ikiwa tunaweza kubeba mimba miezi 9, ni kitu gani ambacho hatuwezi kubeba? Lakini mimi nataka kusema kitu kimoja kwa viongozi.
Yes.
Yule kiongozi yoyote ambaye ananyanyasa hususan mwanamke, kwamba maskini afilisiki, na maskini akifilisika analana. Ukumbuke una huo uongozi wako na hizo pesa na mshahara unaopata ni kulingana na mwananchi. Na hapo hapa sasa hivi tutaanza kuzunguka kama mbuzi wasiokuwa na walisha, kurudi huko huko kwa wananchi.
Si kitambo, tumsikize.
Si kitambo, sasa hivi tutazunguka turudi huko huko kwa wananchi.
Hello. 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 Haya, huyo amepotea.
Pengine wewe ndio umemkata.
Wallahi lazim, sina desturi ya kukata simu.
Sijajaliwa desturi. Ya na wewe unanijua. Sawa, umesema wakati utafika.
Ukiangalia kama vijana maskini.
Yes.
Vijana wetu wanazunguka, vijana wa mapanga ndio hao. Kwa sababu hakuna ajira, hawana biashara na hakuna mtu anawataka.
Kwa hivyo wewe utasuluhisha, wewe ukichaguliwa kuwa woman rep hautaona vipanga huko.
Ni yes. Kabla hata kama sijakuwa women rep hivi sasa nikipata kitita cha pesa, kwa nini siwafanyie vijana biashara?
Utawafanyia nini? Tuseme sasa hivi Mungu ameteremsha kama mana vile. Unawafanyia nini? Twende Kadzandani tu.
Vijana lazima wafanye biashara.
Gani?
Kuna biashara nyingi. Tunaweza kuchukua public utility tukafungua soko pale.
Wapi?
Kuliko watu Kadzandani, kuliko watu kuja Kongowea.
Mbona soko halifunguliwi? Kama kuna public utility ambayo inafaa si upeleke.
Kiswahili ni lugha taifa, sina pesa ya mtu. Mbona usijifanye uelewi?
Si uende, nenda pale si vile vile ambavyo kwamba unasukumana na mawaziri.
Usijifanye uelewi.
Nenda kawaambia waziri anayesimamia mambo ya masoko ni nani?
Nasubiri sisi MCA tuweza kupitisha hizo pesa za vikundi. Tunasubiri.
Mlipitisha.
Tunasubiri zitoke.
Imefika kwa nani?
Tuangalie kama pia kila kitu tu, yani sisi upande wetu tumemaliza.
Ishasainiwa. Bado upande wa executive.
Bado upande wa executive.
Ukiuliza executive anasemaje?
Nikiuliza nimeambiwa hivi karibuni. Sasa acha tuone natija ya gavana nao kwa vijana na kina mama itakuwa vipi. Lakini kitu ambacho nitasema, kila mtu atavuna alichokipanda na kila mtu atakumbukwa kwa jinsi alivyokaa na watu, na kila mtu atakaa akikumbukwa na uongozi wake. Kwa kusema la kweli, mimi nitasema hivi, uongozi si raha kwa mwenye kujua, maanake ule uongozi ukumbuke ni amana na uongozi ni dhamana. Ikiwa enzi za mitume farasi akipita akiumia mguu, swahaba anaishi na hofu ama mtume anaishi na hofu. Je, wewe ambaye umepewa pesa za wananchi huogopi? Huna wasiwasi? Walala usingizi wako burdan wa salama, na kuna pesa za watu ambazo unatumia unavyotaka. It is very sad.
Una nafasi ya kujenga soko Kadzandani? Iko.
Iko kwa lazima soko lijengwe? Si kuna soko nini Mtwapa limewekwa tents, ama hujaona?
Kwa hivyo kuna sehemu ambayo inaweza ikawekwa.
Tunaweza kuweka tents na watu wakafanya biashara kuliko kutoka Kadzandani mpaka Kongowea. Kina mama anaweza fanya.
Mbona hivyo? Mbona hujasukuma ifanyike?
Nisukume na nini na hela ya mtu?
Si wewe usisukume huko mahali unakosukuma mpaka madrainage yakifunguliwa.
Nimesukuma lakini haijasukumika.
Kwa hivyo hujasukuma vya kutosha.
Nimesukuma lakini haijasukumika.
Yule ambaye
Lakini Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake.
Aya, amin inshallah. Halo.
Habari gani ndugu yangu?
Salama sana.
Nilikuwa nataka changia kidogo maswali kwa mheshimiwa hapo.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na jamaa moja aitwa Thabit hapa kutoka Jomvu.
Karibu sana Thabit kutoka Jomvu.
Mimi swali langu kwa dadangu hapo ni lini wao kama watumishi wa watu wa Mombasa County watawatumikia watu wa Mombasa County in general? Ushanielewa? Kwa ajili tunaona yeye anazungumzia habari ya ukosefu wa kazi, vijana kubeba mapanga. Ni lini wao wataacha kushughulikia watu wanaohamia Mombasa kwa ajili ya economical value, wawatumikie watu wao kwanza? Kwa ajili huwezi create kazi 1,000 na influx ya watu inakuja kama watu 10,000. Umenielewa bana ndugu yangu?
Nakusikia.
Kwa ajili hao wanasiasa tulionao wa Mombasa, ni Mombasa peke yake katika nchi hii ya Kenya utakuta watu wa kutoka mikoa mingine wanakuja wanaiamulia Mombasa kuliko watu wengine. Huko juu tuko na watu pia wanaenda kufanya biashara, wengine wanafanya kazi kule, lakini hatujaona sisi multitude ya watu wanaamua siasa kama za Kirinyaga, Kakamega, Bungoma, sehemu zingine. Mombasa is the only place watu wanavamia tu kwa ajili ya kutafuta kazi na makao, alafu wanakuwa wanawaamulia watu, alafu kazi zinapotea, inequality inaendelea. Sasa dadangu anaambie yeye Amechaguliwa awatumikie watu wa Mombasa ama amechaguliwa awatumikie Wakenya wote? Kwa ajili kama ni kazi ya Wakenya, hiyo ni national government. Mombasa sisi tunataka jua Mombasa mnawafanyia nini watoto wake mapanga? Ushanielewa bana ndugu yangu? Kwa ajili
Nishakuelewa Thabit.
pesa mnaokusanya ni kima gani kitawatosheleza watu wetu wajiendeleze? Kwa ajili mnalia hamna pesa za watu, pesa mpaka mpewe. Sasa hii pesa yote mnaokusanya hapa mnaifanyia kazi gani? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thabit kutoka Jomvu anasema influx ya watu hapa, sehemu kubwa ya hapa watu wanaofanyiwa kazi ama watu wanao, yani kifupi acha niseme hivi, shughuli za hapa zimetekwa nyara na watu kuja, ndicho anachokimaanisha. Unaamini kwa hilo?
Shughuli kama gani? Unajua,
Yani kuna amesema, ametaja Kirinyaga akataja na Kakamega. Yani kule kuna watu wa kule ambao kwamba wanafanya kazi za kule. For example, tuifanye rahisi. Mimi ni governor hapa Barissa, lakini waziri ama chief officer ama wafanyakazi wengine, hicho ndicho ambacho walikuwa na kwa maneno mengi, kwa maneno mengi hicho ndio
endelea, endelea, hujamaliza, endelea. Kama waziri ama chief officer.
wanaamini kwamba sio wa huku na wakiekwa wanafanyia kazi watu wao. Hicho ndicho ambacho anakimaanisha.
Kwanza nitazungumzia tu, wacha tu nikupatie mfano mdogo wa hapa sokoni kwetu Kongowea.
Yes.
Sokoni kwetu Kongowea.
Soko la Afrika Mashariki lile.
La Kongowea. Tukisema kwamba watu wa hapa hawapewi kazi ama ni kwamba kwanza sisi wenyewe hatutaki kujituma. Hatutaki kujituma. Watoto wetu hawataki kujituma. Watoto wetu kusema la kweli hawataki kujituma.
Huo ni ukweli huo.
Ni ukweli wa maneno. Na ukiwa wapata mtoto ataka kujituma, yani ni si yani katika 10 nitasema labda watatu.
Kati ya 10, 7 wenyewe wamebweteka tu.
7 wenyewe wamekaa tu hivyo hivyo. Na mimi pia sitaweza kulaumu watoto, nitajilaumu mimi mwenyewe kama mzazi. Nitajilaumu kama mzazi kwa sababu ukiangalia kule kwa wenzetu ambao kama alivyozungumza bara, kuna sehemu mtoto akifika muda miaka fulani hakai tena na wazazi.
Pocho anachoropoka mwenyewe.
Anatoka. Utakwenda kuona amejijengea nyumba yake hapo hapo katika shamba lao, lakini kando. Na vile vile anajimiliki kutafuta chakula chake hapo kando.
Yes.
Lakini sisi watoto wetu hatuwalei hivyo. Sisi wazazi ndio tunafanya watoto wetu wanazembea. Jambo la kwanza. Alafu jambo jingine, wajua Mombasa ni ya kila mtu. Nitasema ni ya kila mtu.
Na mseto.
Mombasa ni ya mseto, ni ya kila mtu. Lakini mimi nitasema ni sisi wenyewe ndio hatutaki kujituma. Kwa sababu mfano mdogo, nenda Kirinyaga uangalie, ushai kwenda?
Shakwa. Asi nini wifi yako ametoka kule?
Yotoka Kirinyaga, okay sawa. Ukiangalia wenye kufanya biashara wengi pale ni kina nani?
Ni hao.
Na Mombasa, ingia Mombasa. Wenye kufanya biashara wengi ni
Hapa. Nini si katika sisi.
kwa sababu gani?
Ni huwa natafakari sana lakini sipati jibu.
Kwani upati jibu? Ikiwa wewe upati jibu, mimi ndo nitalipata.
Sasa kwa sababu wewe ndio mhusika wa kujibu, mimi siwezi jibu.
Kwa sababu sisi tumezembea. Samahani kutumia hii lugha. Tunawalea watoto ambao si sawa na sisi pia hatuwajibiki. Mfano mdogo tu, utaona kuna watu kuingia kazini hapa kwetu kaunti. Mtu anaingia kazini saa 4. By saa 8 awe ashachoropokwa, hayuko.
Saa 4. Na wewe mashallah, mimi time zako za kufika pale bungeni zikifika na kupata. Alafu bado tena watoka, lakini mfanyikazi haja saa 4. Alafu saa 8 atoke.
Atoke, hayuko.
Ama akienda lunch ndo basi ameenda.
Hayuko. Maanake kuna mtu ameajiriwa kazi, anajua hii kazi mimi nimeajiriwa kwa nini? Siko pale kwa ubabe ama kwa show off. Najua ninachokitafuta ni kitu gani. Lazima tubadilike.
Ama watu wameajiriwa kisweba. Tunaweza iweka hivyo.
Mwenye kuajiri hakukuajiri kuseba, amekuajiri ili ujikimu kimaisha. Mimi sitamlaumu mwenye kuajiri mtu, nitamlaumu mwajiriwa.
Kama umepewa kazi Kisweba, piga kazi.
Piga kazi, alafu usweba uko pale pale nje ya kazi.
Nimekuelewa.
Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Na vile Mombasa kama ulivyozungumza ni ya mseto. Kila mmoja lazima apate ajira.
70% huku na 30% huku.
Naam, ndio hivyo.
Aha. Aya, muda nao unakimbia kweli kweli. Aya, neno kauli yako ya mwisho kwa msikilizaji na yule ambaye kwamba ni mpiga kura, hususan ukizingatia kwamba 2027 Kushe tunaye hatunaye. Woman rep hoye. Mama County.
Naona wanchokonoa chokonoa.
Ah, mradi tu wewe umesema kule laki kwa 100. Sasa mimi hiyo wakati ikifika nikiona laki kwa 100. Ah, wewe unajua tena magongo yangu.
Mimi ndugu yangu nishazungumza na nimezungumza ukweli, wala sina chuki na mtu, wala sina roho mbaya na mtu. Lazima viongozi tubadilike. Tujue kwamba tuko hapa duniani leo na kesho tutaondoka, na vile vile ujue kwamba ni masuhulia kwa kesho kwa Mwenyezi Mungu, na kila mtu atavuna alichokipanda. Na tuweze pia kuinua vijana na kina mama, yani tuweze kuinua watoto wetu, tuondoe watoto wetu maskani, tuondoe kina mama, yani kama pia kina mama wale wengi ambao maskini wanafanya kazi za mkono. Hususan utamwona mama pengine asubuhi anarauka sokoni na mtoto, mtoto anapigwa na baridi. So tukiamua kumpatia mama biashara ama kina mama pesa za biashara, tuwape pesa ambazo kweli utafanya biashara Barisa.
Okay.
Nikiamua leo nakupatia pesa za kuweka magunia 10 ya viazi, nijue nimekupatia mtaji ambao utaendelea. Sio mtaji nakupatia gunia moja la makaa, hapo ukiangalia faida ni shilingi 100. Katika faida ya shilingi 100 utafanya nao nini?
Ngumu.
Ni ngumu. Kwa hivyo viongozi, wabunge, yani wale ambao hususan wana pesa za wananchi, Muwajibike.
wawajibike. Okay.
Lakini sisi MCA hatuna pesa zenu. Na sisi kwenye MCA tukitoka katika mamlaka, nyinyi ndio mnatucheka na nyinyi ndio mnatunyonyora zile pesa zetu ambao ni mshahara wetu. Na sisi ndio ambao MCA wakitoka wao wanafilisika sana. Hakuna MCA ambaye ametoka ukamwona eti yuko sawa.
Poleni, msisimame tena wewe, msiachane na
MCA ni kusimama watasimama, lakini watu wajue kwamba sisi hatuna pesa zenu, msituhujumu, msituonee, msitutusi.
Aya, asante. Tufunge hapa nikwambie kuhusiana na Sinapis, ambapo Sinapis inaendesha Aspire Launchpad, program ya kukuza biashara changa iliyoundwa kwa ajili ya wajasiriamali wenye maono na uwezo mkubwa. Inakusaidia wewe ambaye kwamba unanisikiliza hivi sasa, ambaye kwamba unapania kuweza kujiajiri na kuwa mjasiriamali, kujaribu wazo lako la biashara, kuthibitisha soko lako hapa hapa Pwani na kujenga msingi imara, uadilifu na msingi mzuri wa kibiashara. Kitu kizuri zaidi, Sinapis inaingiza swala la mtaji tangu mwanzo. Wanatoa ruzuku ya mpaka $1,000 kwa wazo bora zaidi litakalowasilishwa kutoka kila kundi la Aspire ili kusaidia kulipa uhai wazo hilo zuri. Sasa wewe sijui unasubiri nini? Chakarika, vuja jasho. Tutembelee Mombasa Works Oriental Building hapa hapa jijini Mombasa, au jifunze zaidi kupitia sinapis.org. Tufuate kwenye LinkedIn pale, Facebook na X. Sinapis, tunakuza biashara zinazokuwa na kuleta mabadiliko. Usisubiri sana, muda ni wako huu bwana. Tuondoke hapa. Khadija yuko hapa amenisimamia kuhakikisha kwamba anasoma taarifa ya habari.